Bismillahi rrahmani rrahim. Adhama Allahu ujurana wa ujurakum bimusabi Abi Abdillahi Lhusein alayhi ssalam. Katika kitabu Dhakhairul Uqba cha Alimamu Abil Abbas Ahmad ibn Muhammad at-Tabari Al-Makki, ana mlango ameuandika unasema dhikru ma jaa fi ziyarati qabri al-Husaini bin Ali radhiyallahu anhuma. Akaandika mlango unahusiana na ziara ya kaburi la Imamu Huseini. Si watu wanakwenda kumzuru Imamu Huseini. Kuna watu wanazungumza kwamba jambo hili kama vile ni jambo kwamba halina maana yoyote. Sasa angalia mwanachuoni huyu wa Kisunni taban, wa Kisunni anasema kwamba an Musa bin Ali Ridha bin Jafar, kutoka kwa Musa mtoto Ali Aridha bin Jafar, suila Jafar bin Muhammad an ziyarati al-Husaini, an ziyarati qabri al-Husaini, aliulizwa Jafar ibn Muhammad kuhusiana na kuzuru kabri la Husaini, faqala, akasema akhbarani abi, amenipa habari mimi baba yangu, anna manzara qabra al-Husaini, yoyote mwenye kulizuru kaburi la Husaini radhiyallahu anhu, arifan bihaqihi, yule mwenye kutambua haki yake, kataballahu fi iliyina, Mwenyezi Mungu anamwandika mtu huyo yupo katika wale watu wa juu katika kheri, yani atakuwa katika wale watu iliyin, wale watu watakokuwa safu za mbele za juu kabisa katika wale watu wema. Kisha akasema waqala, akasema Jafar Sadiq, inna haula qabri al-Husaini 70,000 malakin, hakika pembezoni mwa kaburi la Husaini kuna malaika 70,000, sha'athan ghabran, wakiwa wote wana mavumbi, yabkuna alaihi, wakiwa wanamlilia Husaini ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pembezoni mwa kaburi la Husaini kuna malaika ambao Mwenyezi Mungu amewaweka kwa ajili ya kumlilia mjukuu wa Mtume. Leo watu wanaona kwamba mashia kukaa vikao na kumlilia Husaini ni jambo halina maana yoyote. Bado hujaingia na mapenzi ya Abu Abdullah, huja kuwa na mapenzi ya Ahlul Bait. Ya kukuingia mapenzi ya Ahlul Bait utatoa chozi. Sasa hivi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutoe kwenye huo ususuavu, kwenye huo ususuavu wa moyo ambao unawaona mashia wale wanaomlilia mjukuu wa Mtume kwamba ni watu hawana lolote. Tambua ya kwamba hii ni kanuni ya kidini, kumlilia mjukuu wa Mtume ni kanuni ya kidini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaweka malaika katika pembezoni mwa kaburi la Husaini wakimlilia. Hiyo ni katika Dhakhairul Uqba cha al-Imamu Abil Abbas Ahmad bin Muhammad at-Tabari. Huyu ni mwanachuoni wa Ahlu Sunna, walhamdulillah.